Kosa gani nimeyafanya mpaka anaacha kutuma message, anaacha kupiga simu na hanipendi kabisa? Ni nini kinaendelea kwenye maisha yangu? Lakini leo nataka nikwambie, amesitisha mawasiliano, hapigi simu, hatumi message tena. Usitume message, usipige simu, wala usifanye jambo lolote. Ngoja nikwambie, maisha hapa duniani, mtu mpenzi wako kwenye mahusiano, lakini akituma moto na wewe tuma moto, yaani kwamba akileta ukimya, leta ukimya. Akipiga simu, piga simu. Akituma message, tuma, sipotuma usitume. Nikiwa na maana gani? Kwamba inawezekana mtu mwingine anakutumia message au anaacha kutumia message ili apime akili yake, ili akuchunguze, ili ajue, je, unampenda au humpendi. Sasa vipimo kwenye mahusiano ni vitu ambavyo ni vibaya sana, ambavyo kwanza vinaleta utofauti, vinaumiza na vinatesa maisha, kwamba unakuta mtu unahangaika, unapiga.